Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba siku ya leo kuna mambo matatu nitayazungumza hapa, na mambo haya matatu yanahusu makundi matatu ya watu. Nitaongea kwa namna ya mafumbo kidogo, lakini mafumbo yaliyo marahisi. Kwa sababu wakati huu ambao niko nao sasa hivi sio tena wakati wa kutaja watu majina. Ingefaa nitaje majina, ingekuwa ndio rahisi sana na ni rahisi sana ingewasaidia watu. Lakini kwa sasa naona tu nisitaje majina, ila nitaongea kwa makundi haya matatu. Kundi la kwanza, wale ambao mna roho ya uongozi ndani yenu, mmewekewa roho ya uongozi, uongozi wa familia, wa nchi, taa, kanisa, jamii, ukoo na kadhalika. Hapa mnisikilize vizuri, nitaongea jambo hapa alafu litakusaidia. Wengine mna roho ya utawala, utawala wa nchi, jamii, ukoo, taasisi fulani au kampuni fulani au shirika fulani, mahakamani kule, pia mnisikilize. Alafu watatu na wa mwisho ni wale matasa, wale wasiozaa, waliopigwa utasa ili wasizae. Maana kuna watu wamewekewa utasa. Pia mnisikilize vizuri. Kuna viongozi kabisa ambao Mungu amepanga kuwainua, lakini wametengenezewa utasa na hawajui kwamba wamewekewa utasa. Na huo utasa ni mtu ameuweka mwenyewe, au unaweza kabisa utasa huo ukawa umeuweka mwenyewe. Kuna watawala ambao pia Mungu amewawekea utasa, na wengine si Mungu, ni Ibilisi. Wengine sio Ibilisi, ni wao wenyewe. Kwa hiyo kuna roho ya utasa pia ipo. Mtu anapandiwa utasa, akifanya hiki hakizai, akijaribu siasa haiendi, akijaribu kanisa haliendi, basi akaolewe au akaoe, ndoa inakataa, akishika hiki hakiendi, utasa huo. Kwa hiyo naomba nisikilize vizuri hapa, nitawasaidia tu au nitawachangia mchango wangu ambao Mungu amenipa kuelewa hili jambo kimaandiko, alafu itakusaidia. Nisikie tu vizuri, mimi siko hapa kufanya mzaha wala kufanya mchezo, niko hapa kukusaidia. Kwa hiyo unisikie tu vizuri, na kama ni mtu ambaye umenizidi umri, umenizidi nafasi, umenizidi vyeo, umenizidi pesa, hebu ondoa hizo ego, ondoa hizo vyeo, hebu viondoe, alafu njoo kwenye level yangu hapa, utanielewa. Ila ukikaa hapa juu hutanielewa. Kuna mtu mmoja mnamfahamu kwenye Biblia, anaitwa Naaman. Alimfuata Elisha, alikuwa na ukoma, akataka Elisha amhudumie kwa vyeo vyake, ilishindikana. Ilishindikana. Elisha akamwambia, nenda Yordani kajichovye mara 7, alafu utapona ukoma. Akaanza kujipa hadhi, huyu mtu amenionaje? Ananichukuliaje? Kama mimi sielewi, sijui au. Lakini nini kimetokea? Naaman akaamua kutii tu, akaenda Yordani kule, akaenda kabisa kule akajichovya mara 7, ukoma ukamuondoka. Kwa kuna vitu kabisa Mungu anaweza kawa ameweka ndani yangu. Kuna mambo kabisa Mungu ameweka ndani yangu. Kuna njia Mungu ameweka ziko kwangu. Lakini ambacho tu tunatofautiana ni hadhi, vyeo. Labda wewe ni mtu wa juu sana au nyinyi ni watu wa juu sana, mimi ni wa chini hapa. Lakini kuna njia ambazo ziko hapa ambazo ndo nazitoa. Kwa hiyo unisikilize without ego, utanielewa vizuri. Naomba nianze. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Huu mstari karibia kila siku na usoma. Anasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Akasema, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukifuatilia hii habari, huu ni mfalme Yehoshafati, alikuwa ana vita iko mbele yake, na hii vita Yehoshafati alishinda hii vita Bila kuinua upanga, bila kuinua kisu, bila kuinua silaha, Mungu alimpigania. Mungu aliinua waviziaji, wakaenda pigana na maadui zake. Maadui wale wakapigwa, Yehoshafati akashinda bila upanga. Lakini Yehoshafati ameshindia wapi? Walikuwa na nabii mmoja anaitwa Yahazieli, ndio ambaye alimpa unabii Yehoshafati. Kwa hiyo Yehoshafati ambacho alifanya yeye, Mungu alimthibitishia kwamba ni nabii wangu huyu. Kwa hiyo akafuata unabii wa Yahazieli, na baada ya hapo Yehoshafati akashinda ile vita. Ushindi wa mfalme ulitokana na kufuata unabii unavyosema. Narudia tena, ushindi wa mfalme kwenye hii habari ni kwa sababu kulikuwa kuna manabii. Kwa hiyo akafuata ushauri wa nabii Yahazieli. Kinachokusaidia wewe ufanikiwe katika maisha yako ni unabii, ni unabii. Maombi unayoyaomba, Bwana niinue katika uchumi, biashara, familia, siasa, uongozi, utawala, Mungu anakujibu kwa kupitia nabii. Anamuinua nabii mtu, alafu huyu mtu sasa ndio anakupa majibu kwamba sasa fanya hivi, fanya kile, fanya hivi. Pale ambako unapita kwenye changamoto ya aina yote ile, alafu ukamuita Bwana, Bwana nisaidie, nitoe hapa nilipo, nina hali ngumu, nisaidie Bwana. Ambacho Mungu anafanya sasa, anamuinua Musa, alafu Musa akija anakupa majibu kwamba sasa toka Misri nenda Kanaani, alafu njia ya jangwa, kwa sababu bado hujajua kupigana vita. Kwa hiyo twende jangwani kwanza, nikufundishe vita, alafu ingie Kanaani. Ndivyo Mungu anavyofanyaga, anafanya hivyo. Kwa hiyo unabii ni majibu ya maisha yako. Wale ambao Mungu amewaita kuwa viongozi, huwezi kuwa kiongozi pasipo nabii. Narudia tena, huwezi kuwa kiongozi pasipo nabii, aidha wa kuzimu au sisi wa Mungu. Kama unahitaji kuwa kiongozi wa kimungu, I say lazima nabii akae mbele yako au akae nyuma yako. Lazima nabii akutangulie mbele, akuambie mambo yajayo. Kama kwenye Isaya ile ya 46, anasema mimi ni Mungu nikutangaziaye mwisho wako tangu mwanzo. Uwe na mtu ambaye ana roho ya unabii ambaye atakutangazia kwamba mwisho utakuwa hivi, rekebisha hapa leo, tengeneza hapa, mwisho ni huu hapa, tengeneza hapa. Huwezi kuwa mtawala katika Bwana pasipokuwa na prophet nyuma yako. Huyu nabii atakwambia, sikiliza ndugu yangu, sikiliza mwana wa Mungu, sikiliza jasusi, sikiliza, sikiliza hii. Bwana anasema hivi, toka Misri, weka doctrine yako chini, weka theology yako chini, put down, weka chini, sikiliza hii, toka Misri nenda Kanaani. Sasa ukifuata ule unabii hautapigana vita hata moja kama Yehoshafati. Lakini ule unabii ukianza kuingiza mawazo yako Kanaani utaingia kama Musa, utaingia kama Musa. Mwisho wake atapokea Joshua, alafu safari itaendelea kabisa. Wewe umekwama katika kampuni yako, ukaja hapa kwa nabii, kwa mwalimu Stephen Jacob hapa mwenye roho ya unabii, alafu nikakwambia bwana, sikiliza, naona hiki kitu. Okay, naomba niongee vizuri hapa. Ninaomba nizungumze kitu kimoja ambacho Mungu amenijalia na namshukuru Mungu kwa hili. Kuna mahali Bwana amenisogeza katika utumishi wangu wa ualimu. Cha kwanza alinipa roho ya unabii, akaniongezea utabiri, lakini Kuna kingine ambacho Bwana ameniongezea cha maono, vision. Sio maono yale ya kukaa chini na kuangalia, maono kwamba na kuangalia hivi najua vyote vyote vyote. Bwana amenipa hiyo kitu. Na kuna jinsi fulani miaka ya nyuma nilifundishwa vibaya kwamba eti maono ni kana kwamba umelala kama hujalala. Nilifundishwa vibaya. Maono hulali, anakuja mtu mbele yako hivi, unaona kila kitu, unaona mpaka future yake itakuwaje, unaweza kuona mpaka anakufa lini kabisa kabisa, si mpaka ulale. Ila mimi miaka ya nyuma nilifundishwa vibaya. Watumishi hawa walinifundisha vibaya kwamba maono ni mpaka eti yanakuja kama umelala kama hujalala. Ukilala tu hivi tayari hiyo inakuwa ni ndoto. Hiyo ni ndoto, na kwenye ndoto panatoka unabii. Biblia ndivyo inavyosema kwenye ile Hesabu 12 mstari wa 6 hadi ule wa 8, anasema akiwepo nabii katikati yenu, mi Bwana nitajifunua kwake kwa maono. Yaani si mtu alale, Mungu atajifunua, atakuwa anamfunulia huyu nabii mambo yako, alafu nitasema naye kwa ndoto. Ndoto ni kulala. Alafu anasema hivi, si kama mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu wazi, nitaongea naye waziwazi kwa midomo waziwazi. Kwa hiyo Mungu sehemu ya kwanza ambayo anaanza nayo anakupa maono, si kulala, anakufunulia. Mtu anakuja mbele yako hivi, Mungu anakufunulia kila kitu, mpaka familia yake, mpaka mke wake, mpaka watoto wake au mume wake, mpaka yani, kila kitu unakiona, yani unaona vyote. Bwana ameniweka hapo. Tena ni mwaka huu huu, mwaka huu ndo Bwana ameniongeza hapo. Naisubiria ile nyingine, na nazidi kumsihi Mungu anipe na ile nyingine ile ya Musa ile. Nazidi kuomba sana Mungu na najitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu niwe mwaminifu kwa Mungu kwa 100% ili angalau nifikie pale kwa Musa pale kwa midomo waziwazi. Kwa hiyo naendelea kuchochea karama yangu, nachochea every day, nachochea kila mwaka nifike pale, na lengo la kufika pale ni ili niweze kuwasaidia Watanzania, lakini pia kusaidia bara letu la Afrika hili. Huwezi ukaleta ukombozi wa bara zima wakati hujafikia level ya Musa, never. Kwa hiyo ndio najitahidi hapo. Kwa namshukuru Mungu amenipa kufikia hapo sasa na uwezo wa kucheki kila kitu, yaani kwa kuangalia tu hivi maono hayo. Sasa maono haya ndiyo yanayokupa kuongoza au ndiyo yanayomsaidia mtu awe kiongozi mzuri, awe mtawala mzuri. Vision, maono. Ndio maana kuna watu kabisa nimetamka kuhusu habari ya vision, maono kabisa. Okay. Naomba niongee jambo la pili kuhusu utawala. Kwa mujibu wa Biblia, nasema utawala ni umiliki na uchaji. Kitabu kile cha Mwanzo pale nasema Mwanzo 1:26, kisha Mungu akabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, pale anataja pale, na kutiisha. Kutawala ni kumiliki, kutawala ni uchaji, uchaji ni utumishi. Yaani utawala maana yake ni kumiliki na kutumika, ni utumishi pamoja na kumiliki. Yaani natumika ili nimiliki, nafanya kazi ili nimiliki, nafanya kazi ya Mungu Ili nimiliki nini? Taji ya Kristo ndani yangu. Unafanya kazi kwenye kampuni hiyo ili umiliki nyumba, kampuni ikupe pesa ukamiliki nyumba yako. Unafanya kazi kwenye taasisi fulani ili upate pesa, labda ununue usafiri au labda ufanye kitu fulani. Ukianza tu kufanya kazi, ujue kuna kumiliki. Ndio maana wewe unatakiwa ujue hivi, unamiliki nini? Anasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu, amewapa watu, lakini sio wale waendeao kimya au wafu wamsifue Bwana, si hao. Si hao. Kwa hiyo unapoingia kwenye level za utawala, jambo la kwanza lazima ujue unataka kumiliki nini. Okay, lugha rahisi. Unapokwenda kufanya kazi ya aina yoyote, unapokwenda kuwa mtumishi wa aina yoyote, jambo la kwanza jiulize, unafanya hii kazi ili umiliki nini? Nafanya kazi hii nipate pesa, alafu iweje? Sasa watu wengi mmefungwa hapo, ni watumishi wazuri, lakini hamjui mnamiliki nini au watakiwa mmiliki nini, hamjui. Ndio ile kabisa utamsikia mtu mtumishi, napata pesa lakini hakuna ambacho nafanya. Vitu viwili. Cha kwanza, labda hautoi zaka. Cha pili, miliki yako imefungwa. Imefungiwa wapi? Kwenye utumishi wako, kwenye utumishi. Ukibadilisha huo utumishi, ndio unafanyaje? Unakufanya uingie katika miliki. Mtu anafungwa utasa kwenye utumishi wake. Narudia tena, naomba nisome kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya, huu mstari watu wengi mnaofahamu, hasasa wale watu wa maombi nafahamu huu mstari. Isaya 54 mstari wa kwanza nasema hivi: imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Nasema paza sauti yako kwa kuimba. Anasema piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyoolewa, asema Bwana. Mtu yoyote ambaye ni tasa, mambo yake hayaendi, cha kwanza naambiwa atengeneze wimbo, atengeneze wimbo, aunde wimbo ambao atauimba kila siku, lakini pia apaze sauti, sio aimbe kwa sauti ya chini, sauti ya juu, lakini pia apige kelele, anasema Nabii Isaya. Lakini pia mstari wa pili sema hivi: panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Anasema ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Hii ni formula, hii ni principle. Kuna watu mmepigwa utasa na hamjui. Naomba nitoe mfano ulio hai, naomba nitoe mfano ulio hai. Mwaka 2022 kuna kitu Bwana alinifunulia kuhusu habari ya maisha yangu binafsi. Alafu Bwana akaniambia hivi, nataka ukamtie mafuta huyu baba, kamtie mafuta. Kamuuliza Mungu, mafuta mtu anawekwaje? Nikapewa kitabu kile cha Isaya, Roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka ule wa baraka. Iko pale kwenye Isaya ile, nafikiri ni Isaya 61, ambako hata Yesu pia mstari ule alirudia mwanzo wa wito wake. Akaniambia kumtia mtu mafuta ni kumtangaza mtu.
Ni kumtengenezea wimbo, ni kupaza sauti, lakini pia na kumpigia kelele. Kwa hiyo nikaanza ile kazi, na nyinyi wote mmeona nimeimba wimbo every day, never miss. Hakuna siku nimemiss, zote ni kelele tu mfululizo mfululizo, mpaka naongea leo hii Gwajima ameeleweka, ameeleweka kitaifa, ameeleweka. Miaka 2 mfululizo, lugha ya mtaani, bampa tu bampa, yani hapa na hapa, yani bamba na tairi, yani hapa pamoja hivi. Yule baba sijawahi hata kukaa meza naye hivi hivi tukaongea. Ni Mungu alinipa unabii kama kuna kitu fulani kwenye maisha yako ambacho mimi Mungu nitakirekebisha au nitakifanya ukinifanyia hii kazi, nifanyie hii kazi, nenda umtie mafuta huyu ndugu. Nikasoma Isaya 54 kwamba kumbe hapa ni wimbo, ni wimbo tu, ni wimbo tu. Kumbe hapa ni kelele tu mwanzo mwisho, kumbe hapa ni sauti tu mwanzo mwisho. Leo hii Tanzania nzima mmemjua na kabisa mmemwamini kwamba anafaa, kwamba yeye ndiye kabisa. Wengine wote, manabii wengine wote waliogopa kukumtaja. Mimi nilikuwa namsema mpaka kanisani, namsema huyu ndiye, huyu ndiye. Kwa sababu gani? Anasema na wazao wako watamiliki. Kanuni za utawala, za kutawala, hamna ukimya, hamna. Sasa imefika zamu yao, zamu yao. Mtu anakaa kimya mwezi mzima. Yaani hizi hesabu hata ukizipiga tu kibinadamu haziendi. Haziendi, haziendi. Okay, hizi hesabu hata ukizipiga, yani chukua maandiko hapa, piga hizi hesabu, haziendi, haziendi. Piga, haziendi. Mtu anakaa kimya mwezi mzima, anakaa kimya wiki inaisha, hujaimba wimbo. Jamani, mimi nisamehe, namshukuru Mungu, kazi yangu nimefanya vizuri, nimemaliza. Nilitaka nisiongee, lakini nakereketwa tu, nakereketwa tu, yani niongee tu kabisa. Hebu tuangalie mifano ya wafalme kwenye Biblia. Hebu tuangalia, Daudi alikaa kimya? Daudi alikaa kimya? Hakukaa kimya mpaka anakuwa mfalme, hakukaa kimya. Solomon hakuwa na kimya. Solomon alikuwa mpaka ana watu wanaibuka wanamfanyia kazi huko, hakuwa na kimya. Haleluya! Ni maandiko haya ndivyo yanavyosema kwamba wewe usiyezaa imba. Watu hawaimbi, hawaimbi. Mambo ya nabii mimi naelewa ni mazito, lakini yanahitaji moyo ulio mkuu, moyo ulio na ushujaa kabisa. Mambo ya nabii yana gharama zake, naelewa, najua kabisa kabisa, najua. Nabii Isaya huyu alipitia magumu sana, magumu mno katika unabii wake kabisa, naelewa. Unabii huwa hautimiki rahisi rahisi. Hizi hesabu piga, tutaona, piga utaona, piga utaona. Hata siku ya mwisho anasema kuna trumpeti Atashuka malaika akiwa ana trumpeti, ana tarumbeta, alafu atapuliza, alafu wateule watanyakuliwa. Kwa hiyo unyakuo utakuja kwa kupitia trumpeti, tarumbeta. Wateule wa Bwana wanateuliwa kwa tarumbeta, kwa kupiga tarumbeta, po, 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 kupiga hiyo tarumbeta, kupiga vinubi. Kaangalieni hata ishu ya Joshua alipoivamia Yeriko, nini alifanya? Trumpeti, tarumbeta, zunguka mara saba kimya, halafu ile siku ya saba wakazunguka mara saba kwa kelele iliyo kuu, ukuta ukaanguka. Kelele zinaangusha ukuta, kelele inaangusha ukuta, nyimbo zinaangusha ukuta, sauti inaangusha ukuta. Sio kimya, sio kimya, mnakosea, mnakosea. Naambia ukweli, mnakosea. Na mnipende, na mnipende, msinichukie, msinichukie. Mimi ndugu yenu, msinichukie na mnipende, maana nawaambia ukweli, mnakosea, mpo kwenye wrong track, yani mpo mmekosea. Someni Biblia mtaona. Mwangalie Musa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri, anavizia Farao yuko wapi? Ameenda kuoga. Mfalme Farao, Bwana asema haya. Musa hajakaa kimya mpaka inashuka mvua ya mawe. Musa anaendelea tu, hakuwa na kimya. Kwa nini? Ni formula ya rohoni hiyo, ni formula ya rohoni, ni formula ya rohoni, ya rohoni. Naambia tu sasa, sijui mna shida gani, sijui mna shida gani? Mnabaki na kipa, mnashindwa kufunga. Mimi hapa nimeongea, hakuna mtu hapa nimemtaja, ila mnabaki na kipa, mnashindwa kufunga. Watumishi wa Mungu tumeshafanya kazi yetu tena vizuri kwa usahihi kabisa. Narudia tena, watumishi wa Mungu wa kweli, yani okay, manabii wa kweli wa Mungu hapa TZ, tumefanya kazi yetu vizuri kwa usahihi. Sehemu ambayo imebakia ni ya kwenu, ni ya kwenu. Tumeshazuia huku magoli yasifungwe kabisa, tumezuia. Namba 4 amezuia, namba 5 amezuia, namba 2 kule amezuia, 3 amezuia, 6 imekaa sawa sawa. Imebakia nyinyi sasa, nyinyi tu imebakia hapo 9, 10, 8, wawili watatu, basi nyinyi tu mmalize. Hata mzaa. Kaeni chini, fungueni Biblia, alafu mfanye uchunguzi, uchunguzi nabii ambazo Mungu alizitoa kupitia watumishi wake zimetimiaje, alafu mtaona haya yanayoongea hapa sidanganyi. Kuna wale wakoma wale ambao pia walijifungia ndani kwa woga, wakaona tukikaa hapa tutakufa tu, tukikaa hapa tutakufa tu, bora tuchukue hatua, tutoke, twende tu, twende tu, kama ni kufa na tukafie tu huko, lakini tutoke twende. Wakaenda hao hao jeshi la Waashami wakasikia vishindo vikubwa, magari ya farasi, kumbe wala sio vile, sauti ya wakoma ya mtembeo wao ule, jinsi wanavyotembea vile, wakasikia, wakaacha ngome, wakakimbia. Wale wakoma wakaenda wakachukua zile nyara, lakini walichukua hatua, walichukua hatua. Msijifariji, msijifariji. Rafiki yangu huyu katika Bwana katika Kristo ambaye kweli umetumia message na ukubali kabisa, na hata pia utumishi wako na ukubali kabisa kabisa, sina mashaka kabisa. Lakini kwenye hili rafiki yangu, kwenye hili unapoteza kombe, unapoteza kombe kabisa kabisa. Katika roho wewe ni rafiki yangu kabisa, yani katika roho kabisa ni rafiki yangu, maana Mungu hajawahi kunifunulia jambo baya kwako hata mara moja, hajawahi kunifunulia. Sijawahi kufunuliwa nia ovu yoyote kwako. Mungu hajawahi kunifunulia, na angenifunulia ningesema mbona ile na nini nilisema, na Mungu alinifunulia kwamba huyu hakupewa kuwatia mafuta ndugu yangu yule wa kule wapi kule wapi huko mpaka nikamwambia hebu aache haya mambo. Nahisi kama ametii sauti ya Mungu, nahisi hivyo, maana simuoni akiendelea. Nani yule ambaye alikuwa kwenye mitume na manabii huko, nahisi ametii sauti ya Mungu, maana simuoni akiendelea. Lakini wewe, mimi sijafunuliwa, ila kwenye hili nakaa kimya mwezi mzima kweli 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 kweli, mwezi unaisha kweli, wiki inaisha kweli kweli. Haya, mimi nabii kijana, mimi nabii kijana. Kwa hiyo acha ninyamaze, mimi sio nabii mzee, nabii kijana. Imebidi nijiite nabii, lakini mimi ni mwalimu tu. Hii naongea tu ili nielewe, kwa sababu wakati huu nafanya unabii kabisa, yani kabisa, ni kabisa kabisa. Hebu nitoe mfano kabisa wa kibinadamu kabisa. Kuna binti mmoja au binti mmoja ambaye ni kwa dini labda ni Muislamu, halafu anataka kuolewa, anataka kuolewa, binti kwa kuolewa. Kwa hiyo anatafuta mwanaume ambaye atamuoa, halafu anavaa ninja, anajifunika funika mpaka macho, kila kitu anafunika kila kitu, wakati kabisa kisaikolojia mwanaume anavutwa kwanza na muonekano kabisa. Tabia, hekima hizo huwa ni baadaye. Cha kwanza kabisa ambacho huwa kinamvutia mwanaume yoyote ni muonekano. Kuna wanaume wanapenda kucha hizi, kucha tu basi, wengine sura, wengine maumbile, yaani kila mwanaume ana namna yake ambaye anampenda mwanamke, anavutiwa na mwanamke. Akishavutiwa sasa ndo anaingia katika upendo, kuangalia tabia, labda hekima zake na kadhalika. Lakini cha kwanza huwa ni mvuto. Sasa huyu binti yeye amevaa ninja, hata sura haionekani. Hebu niambie, kuna atakaye muoa? Kuna atakaye muoa? Ah, okay basi. Niache mfano huo, mfano mwingine. Huyu binti anataka kuolewa, alafu muda wote amejifungia ndani, anaomba tu, haendi kanisani, haendi sokoni, haendi hata kusalimia ndugu jamaa na marafiki, haendi hata kwenye makusanyiko, kuna harusi haendi, kuna msiba haendi. Hivi kweli huyu mtu ataolewa? Hawezi kuolewa. Kwa nini? Amejificha, amevaa kimya. Lakini huyu binti sura yake ikaonekana, kanisani anakwenda, sokoni anaenda, Matukio haya ya kijamii, misiba, harusi, anakwenda. Kuna sijui kikao cha nini, amekwenda. Ni rahisi sana kupata mwenza. Kwa nini? Anaonekana, anaonekana kila aendako, anaonekana. Je, nyinyi mnaonekana? Mnaonekana? Ishu sio kuonekana sirini. Katika ulimwengu wa damu na nyama mnaonekana? Hamuonekani, hamuonekani. Huwezi kaa wiki nzima, huwezi kaa mwezi mzima. Mtu atakuwa yani, bandika bandika bandua, tukio kwa tukio, tukio kwa tukio, yani piga hapa hapa, yani hivyo mfululizo mfululizo mfululizo. Hebu niongee kitu kimoja, siri ambayo mgombea wa CCM na ushindi wake. Mgombea wa CCM anashinda aidha kwa sisi kutaka au kwa sisi kutokutaka, kwa sababu kuna kanuni za roho anazifuata. Siongelei zingine, siongelei hizo zingine, sijui za nini, sijui haki nini, siongelei huko. Kuna principles za rohoni ukizifuata, hata kama huna Mungu unaweza ukashinda kabisa. Kwani ni wangapi ni matajiri na hawamjui Mungu? Wakina Bill Gates wanamjua Mungu wale? Lakini kuna principles za uchumi yaani kabisa, hata kama haumjui Mungu, yaani ukizifuata tu lazima uende. Nini ambacho mgombea wa CCM anafanya? Matukio tap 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 tap, yaani anatembea nayo hivyo. Sawa, ndio kuna mengine, lakini nisongee mengi, lakini nini ambacho kinapeleka? Na hata pia wakishashinda vizuri, wakiarrange matukio vizuri, hii ngoma inaisha hii. Nawaambieni inaisha hii ngoma. Wakiarrange matukio vizuri. Kwani mmesahau hata ni kwenye Biblia? Eh? Mmesahau kuhusu habari ya Yakobo na Esau? Yakobo akachukua baraka ya mzaliwa wa kwanza, wizi, aliiba, aliiba. Leo hii ikoje? Yakobo ndo Israeli, yule mwizi ndo Israeli wa leo. Hii story mnaijua nyinyi, mnaifahamu kabisa, hii story mnaijua. Ni kweli unabii ulitoka, watoto hao wawili wa tumboni, mdogo atatawala mkubwa, sikatai. Sasa njoo pale kwenye unabii kutimia. Sasa imekuwaje? Njia ni ya wizi, wizi. Njoo angalia pale, ni wizi umetokea. Tena anashirikiana nani? Na mama yake kabisa, wanashirikiana wakaiba baraka ya nani? Ya Esau. Baada ya kuiba akaipokea, akaondoka. Baadaye akarudi na makundi ya mbuzi ya kondoo, anampa Esau. Esau akamsamehe, akamsamehe. Baada ya hapo, Yakobo ndo Israeli wa leo, ndio nchi ambayo ni very super power country, ni nchi ambayo ina nguvu sana ya kivita, ina nguvu ya kimaarifa wanayo. Lakini huyo ambaye ana nguvu leo aliiba kule, alikuwa mwizi kule, aliiba. Mimi sisemi kwamba kuna ambao eti wana mpango wa kuiba. Mimi siongelei hayo, naongelea maandiko, maandiko yanavyotembea kwamba kuna formula hata asiyemjua Mungu akisema anazifuata, ase anakupita, anakupita hapo na 100, anakupita hapo na 100. Ndiyo, ingawa ndiyo kuna baadhi ya baraka hazitakuwepo, lakini tayari ni yeye, tayari ni yeye, keshakuwa baba tu. Ndiyo, ni kweli baba huyu ni mlevi, sawa, lakini tayari baba Ameshakuzaa tayari. Baba huyo hafai, ndiyo, tayari baba, tayari ni yeye. Nimeona tu leo niongee hiki kitu. Kuna watu wa Mungu wapo kwenye vyama vya kisiasa mbalimbali, CCM, Chadema, ACT na kadhalika. Kinachowagandamiza mpaka kesho kutwa, ule ukimya wao tu basi, ule ukimya wao tu, ule ukimya wao tu ndio ambao una let down. Na unapopiga kelele, sio kelele za kuzimu. Unapoimba nyimbo, sio nyimbo za kuzimu. Unapoinua sauti yako, sio sauti ya kuzimu, kwa maana ya uanze matusi, uanze kejeli, uanze kashfa, uanze makufuru. Kelele za kimungu. Mungu ni pendo. Kelele za mbinguni ndio hizo unazipiga bila kujali. Kuna kipindi cha kupiga kelele, alafu kuna kipindi cha kupigiwa kelele. Zipo. Naona kombe lilikuwa linaondoka yani. Yaani tumeruhusu kombe linaondoka, linaenda. Na Mungu hawezi kutengua. Kwa sababu gani? Anasema hivi, mtakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, mtakalofungua duniani hata mbingu pia inafungua. Kama kabisa tumeweka wenyewe katiba, alafu mtu mwingine katiba ile ile ikamuingiza mtu, Mungu hawezi tengua ile kitu, hawezi tengua. Ni mpaka wanadamu wenyewe watengue. Yaani nyie wenyewe mtengue. Mose anasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipopatana. Kuna vitu hata iweje Mungu hawezi kuingilia. Ni sisi ndio tumfungulie Mungu mlango wa kuingia. Leo ni mwezi wa 9, tarehe 6 leo mwezi wa 9. Kuna mwezi mmoja. Kuna mwezi mmoja. Na mwezi huu mmoja. Na mimi nasema hivi, mimi onge yangu hii ni ya mwisho mwisho tu, namalizia kabisa, ni ya mwishoni tu. Maana pia hata kwenye maono nimeona nikiwa nalia, nalia sana. Nimeona nikiwa nalia sana, nalia kwa uchungu sana, kwa uchungu mkubwa sana. Na ni kweli, na ni kweli ni kilio. Ni kilio kikubwa sana. Kwa sababu watu hawafuati nabii. Kama Mungu amenitumia kusema hiki hapa kimekuwa, hiki kimekuwa, kimekuwa, kimekuwa. Unafikiri na hili pia haliwi? Inakuwa. Ila naweza lisiwe kama muhusika mwenyewe hajakaa kwenye position. Lisiwe. Kwani kwa Yona ilikuwaje? Si hivyo hivyo. Yona anaambiwa aende Ninawi kule. Anajua fika kwamba bwana, hawa watu wakitubu Mungu atawarehemu. Akaenda kule na anasema Ninawi unaangamia, unaangamia. Mfalme akasikia, akawaambia watu, tunaingia kwenye mfungo mpaka kuku wafunge, mpaka wanyama wafunge. Yaani mfalme aliitisha mfungo, fasting, watu wafunge nchi nzima mpaka na wanyama wao, mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku, sungura, kifunge. Mungu akasikia sala. Mungu yule yule ambaye alisema Ninawi inaangamia, yule yule akairehemu Ninawi. Kwa nini? Mfalme amejua kutengua unabii. Katenguaje? Akamwendea Mungu kwa toba, kwa toba, kwa toba ya kumaanisha, ya kufunga nchi nzima. Nini kimetokea sasa? Nini kimetokea? Yona anang'ang'ania, Bwana ulisema afe tu, afe tu, afe tu. Bwana akamwambia, mimi ni mwenye rehema, nimewasamehe hawa watu, nimewasamehe hawa watu. Yona akang'ang'ania, baadaye Yona akakaa chini ya mtango ukamwangukia Yona akafariki, akaondoka. Mimi nabii zote ambazo nimezitoa ninavyoongea leo hii zinatimia zote. Mambo ambayo sasa hivi yapo, mambo ambayo muda huu hapa yanaendelea Yote ni unabii unaotimia. Ninavyoongea leo hii, video nyingi za prophecies ambazo zinahusu sasa hivi nyingi nimezifunga zote, zote nimeziblock, kwa sababu yule ambaye aliyekusudiwa hajaenda kalia kiti, hajaenda mpaka naongea sasa hivi hapa, hajaenda. Leo tarehe 6 leo hajaenda bado. Unabii hautimii kwa mapenzi yetu sisi. Hebu nisome hapa, nakusomea Petro wa pili sura ya kwanza. Hebu tunianzie mstari wa 19 alafu nitaenda mstari wa 21. Taruka hapa. Sema hivi: nasi kuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mstari wa 20, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii hakuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabii unapokuja, sisi watumishi wa Mungu tunanena yale ya Mungu, na hata mtolewa unabii anatakiwa afate hili la Mungu, sio afate jinsi anavyofikiria yeye au jinsi elimu yake inavyomuongoza. Yes. Maana unabii ni kwa mapenzi ya Mungu, na neno la unabii neno ambalo ni imara, ambalo ndio taa wakati wa giza. Mimi nawashauri tufate kile ambacho Bwana ametuambia. Otherwise, narudia tena, tembo wataamka, tembo wanakwenda kuamka. Msiende kibinadamu, msiende kisiasa, nendeni kiroho. Bwana aliniambia, Mungu aliniambia tarehe 5 mwezi wa 4, akaniambia ingia chama cha ACT Wazalendo. Nimeingia, nimetii, nikaingia. Sijui kuna nini, sijui. Sijui Mungu ana mpango gani, sijui, hakunifunulia. Aliniambia ingia kwenye chama hiki, kuna giza liko mbele na hali itakuwa ngumu, lakini nataka uingie leo kabla hili giza halijaja. Maana giza litaingia mimi nikiwa ndani ya ACT Wazalendo kabisa. Na nimetii, nimeingia tu. Sijui kuna nini, lakini nimetii, nimeingia. Ishu sio kuwa mtawala. Ishu sio kuwa na tamaa ya madaraka. Hiyo sio ishu. Ishu ni agizo la Mungu. Sisemi hapa kana kwamba nashinikiza. Mimi nashauri tufuate kile ambacho Mungu amekisema. Nabii hana heshima kwao, lakini wanaomheshimu nabii wa kwao wanafanikiwa. Maana mafanikio ya Mungu yako mikononi mwa nabii. Waamini manabii mtafanikiwa. Mungu anathibitisha, nabii anafanikisha. Mimi ni mfanikishaji. Nafanikishia wapi? Nakupa maelekezo. Pita hapa, pita hapa, pita hapa. Marehemu Maalim Seif, marehemu yule hakuwahi kuwa rais, lakini amekuwa makamu wa kwanza wa rais wa kule Zanzibar. Makamu wa kwanza. Kuna watu wakikaa mahali lazima kuje mabadiliko.
Lazima yawepo, yani lazima iwepo. Mwaka 2015 Dr. Slaa angekuwa mgombea urais, hata kama asingekuwa rais, angetokea big changes. Lazima kuna watu kama Harriet hivi, lazima. Napoongea leo hii hapa ni too late, too late, umechelewa. Okay, kuna ucheleweshaji. Okay, kuna uchelewaji. Napoongea leo hii hapa ni too late, uchelewaji, lakini haya mambo nimeyaimba. Lakini mimi nataka niwaambie watu, kuna lugha ya wenzetu Waislamu wanasema kufa kwa imamu sio mwisho wa msikiti au ibada. Ibada itaendelea tu. Kufa kwa Musa sio mwisho wa safari ya Kanani. Atainuka Joshua, watu wataendelea na safari. Watumishi hawa Mungu wakikataa kazi ya Mungu, Mungu atainua wengine wataendelea. Kwa hiyo hata mimi najua kabisa Mungu alinisemesha kuhusu ndugu mmoja, mtumishi mmoja wa Mungu. Hivi si niseme tu leo? Okay, hata nisiseme. Lakini huyu mtumishi ni mwalimu mkubwa sana hapa Tanzania. Bwana alikuwa anampeleka kwenye waziri mkuu, kwenye waziri mkuu. Bwana alikuwa anampeleka huko, na ndiyo kustaafu kwake. Yaani kustaafu kwake kwa kazi ya Mungu ilikuwa anaimalizia serikalini. Yaani yeye ilikuwa anafia serikalini akiwa waziri mkuu. Huyu ndugu nilizungumza, Watanzania wakanitukana, wakaniambia mimi sina adabu sana. Nikasema sawa, nikaomba mpaka na toba, nikamwambia basi mnisamehe kwenye hili, kwa sababu sikuyafanya kwa ajili yangu, nayafanya kwa ajili yenu, nisamehe. Na hata pia huyu mhusika kama na yeye kwenye hili nimemkwaza, anisamehe. Nikaongea vile, lakini Mungu alinituma kwamba huyu anatakiwa aongoze hapa, aongoze hii movement, kwa sababu huku tayari, huku kazi ya huku tayari amemaliza. Leo hii huyu ndugu hata ukiangalia semina zake hazina upako. Hata pia jana nimeangalia jana alikuwa na semina wapi kule maeneo ya kule wapi kule Kigoma kule mwisho wa reli huko. Kabisa unaangalia hazina anointing kabisa, hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna, hamna. Lakini amekataa huu wito, lakini amekataa yeye. Sasa Mungu anainua mwingine sasa, anaendelea, anainua mwingine wa kuendelea. Kwa hiyo sitaki watu wa Mungu mlioko Tanzania au ulimwenguni kwamba watu mvunjike moyo. No, hapana. Hapana. Wenzetu wanasema hivyo Waislamu, kufa kwa imamu sio mwisho wa msikiti. Mambo haya yanahuzunisha, yanasikitisha. Unajaribu kutaka yakae yanyooke, lakini basi unayaacha tu kama yalivyo, unayaacha kama yalivyo. Basi naomba leo niishie hapa, lakini pia nichukue nafasi hii nikukaribishe ibadani kesho Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9, muda ni saa 8 kamili. Njoo hapa, njoo nikuone, njoo nikuone, nikupe prophecy, unabii wa maisha yako. Njoo nikuone. Ingia tu hapa, mimi nitakuona na nitakwambia njoo nikuone, njoo nikuone. Kwa hiyo njoo, njoo nikuone na Mungu atakuonekania. Huwezi kuingia hapa alafu Bwana asikuonekanie, hapana. Kuna baadhi ya mafundisho mengine huwa siarushi mtandaoni kabisa. Kwa hiyo ukija hapa utanufaika, utajengeka zaidi. Kwa hiyo uje.
Sasa hivi ibada bado nafanyia nyumbani, ni jengo ambalo tu mzee wangu ameniazima nifanyie hapo ibada. Kwa hiyo ndio niko hapo nafanyia ibada hapo nyumbani kwa mzee wangu, ameniazima, hajaniuzia, hajanikodishia, ameniazima kwamba fanyia hapo. Siku kukiwa vizuri utaondoka. Kwa hiyo tupo kwa Morombo, panda daladala ya kwenda kwa Morombo dampo, sio dampo kwa Morombo, kwa Morombo dampo, mwambie akushushe kituo cha Serengeti, au njoo na barabara ya Morombo kama una gari binafsi, ulizia mahali panaitwa kona ya dampo. Ukifika hapo, kata hiyo kona ya dampo, ifuate, angalia mkono wako wa kushoto, endelea tu, utaona tu mahali pana bango. Yaani fuata barabara ya dampo, ukiwa unaangalia upande wa kushoto utaona bango letu la Huduma ya Kristo. Alafu upande wa kulia kuna barabara ambayo inashuka chini ya vumbi, ifuate kama mita 200 hivi. Utaona nyumba iko hapo na pana bango la kanisa. Ndio hapo hapo, maana pana mazingira kama ya nyumbani. Yaani hapana mazingira ya kanisa, na mazingira ya nyumbani, maana bado kiuwezo hatuko vizuri. Tumeanzia nyumbani. Kuna jengo liko hapo ambalo mzee wangu ameniazima, kwa hiyo niko nafanyia ibada hapo. Kwa hiyo njoo hapo. Lakini pia tunamsihi Mungu atupatie kiwanja tuweze kujenga kabisa jengo hapo la huduma ya kinabii ambayo tutafanya ya walimu na unabii tutafanya hapo. Kwa hiyo wale ambao pia mnaguswa kutuchangia, mtuchangie tu vizuri tu, maana gharama ambayo tuko nayo hapa haipungui milioni 120, haipungui hapo. Kwa hiyo hebu tu tuchangie, wewe ambaye tayari Bwana amekubariki kuwa bilionea, tuchangie tu hiyo pesa tuweze kutafuta mahali moja kwa moja, maana hapa ni kwa muda tu mfupi, kwa muda tu mfupi. Maana pia Bwana amenisemesha kwamba nitafute kiwanja kabisa. Ameniambia hapa ambako leo nafanyia atapafunga hapa, atapafunga. Kwa hiyo nitaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hebu tu wewe ndio uwe daraja letu la sisi kutoka hapa kuvuka hapa kwenye hapa, maana ni pesa. Kwa hiyo uchangie tu, gharama zetu ni kama hazipungui milioni 120. Ni pesa, ni hela ambayo kidogo ni kwetu sisi ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo tuchangie hapo ili tuweze kufanikisha, na Mungu akubariki sana. Najua pia kuna watumishi wa Mungu ambao pia Mungu amewajalia uchumi mkubwa. Sisi manabii vijana pia msapoti, yaani msishie tu kusapoti watu wengine huko. Hata sisi manabii vijana ambao ndio tunawarithi nyinyi, msapoti. Unajua kabisa yuko pastor ambaye ana uwezo wa kutoa milioni 120. Yupo kabisa. Yuko kabisa, najua yuko pastor, yuko askofu, yuko nabii. Kabisa najua ana uwezo huo wa kutupa hapa shilingi milioni moja na milioni 120. Kabisa najua yupo. Kabisa, okay, sio yupo, wapo. Wapo. Hebu tu Mungu awaguse. Mungu awaguse. Maana mimi sifanyi kazi yangu. Nafanya kazi ya Mungu ya kusaidia nchi yetu pamoja na bara letu la Afrika. Bwana abariki sana.